Karibu.
Asante.
Mara ngapi kuja hapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Kwenye ulimwengu wa roho nataka nikutenge na mizimu ya nyumbani kwenu. Sema mizimu.
Mzimu.
Mizimu.
Mizimu.
Wewe hujui lakini nataka nikufahamishe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna wakati unaota ndoto uko na watu waliokufa. Sikiliza, unaota ndoto uko na watu waliofanyaje?
Waliokufa.
Saidie baba.
Ni nani? Ni baba, simama. Kuna wakati unaota ndoto uko na watu waliokufa, watu ambao tayari walishakufa, unajikuta uko nao kwenye ndoto ukiwa umelala.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy, prophesy,
Eh?
Man of God.
prophesy, man of God.
Hao ni mizimu ya wazee wanakuambia njoo tulipo. Hao ni mizimu wanamwambiaje? Njoo
Tulipo.
Hao ni wazee walishakufa siku nyingi. Hao ni mizimu wanakuambia njoo tulipo. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nilipokuona nikaona jeneza limelala, alafu nikakuona ukiwa umelala ndani ya jeneza. Bwana akanipeleka katika siku moja ya mchana, jua likiwa linatoka namna hii. Nilipopelekwa katika muda wa mchana, nikakuona katika sehemu ambapo kuna majani upande wa kushoto. Hii ni barabara, ni upande wa kushoto. Nikakuona ukiwa umezidiwa, unaumwa, umekaa chini.
Ni kweli.
Kwa Mrara.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy, Papa.
Ngoja. Eh?
Alikuwa amelazwa Mrara.
Ni kweli.
Eh?
Alikuwa amelazwa Mrara, ametoka juzi.
Alikuwa amelazwa Mrara.
Ndio baba, alikuwa na hali mbaya sana.
Ilimpata akiwa njiani.
Ni kweli, alianguka njiani akaokotwa barabarani.
You are too much, Papa Frank.
Deeper.
Woo! Yes, Papa.
Professor.
Sikiliza mzee, Mungu amekupa nafasi nyingine.
Asante.
Hawa mizimu ninaona wakikuita.
Asante.
Tunapozungumza hivi, tunapofanyaje?
Baba anaotaga.
Tunapozungumza hivi,
Anaotaga.
anaota nini?
Anaota akiwa ndotoni anapiga kelele, alafu akiamka hawezi kuongea vizuri.
Hawa wazee tunapozungumza hivi, leo juma ngapi?
Pili.
Juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili. Naona mngesha sahau kila kitu.
Ni kweli baba, baba aliumwa sana.
Mngesha mfukia, mngesha maliza.
Ni kweli baba, nilimkuta babangu ana hali mbaya sana.
Sikiliza mzee. Mzee, Mungu amekupa nafasi nyingine.
Asante baba.
Unakwambiaje?
Asante baba.
Mungu amefanyaje?
Amenipa nafasi nyingine.
Mungu amekufanyaje?
Amenipa nafasi nyingine.
Unatakiwa umrudie yeye. Unatakiwa uokoke.
Ndio. Taokoka.
Uko tayari?
Niko tayari.
Unabii.
Eh?
Ulishawahi kunipaga unabii?
Nilishawahi kutabiria? Simama basi.
Ndio baba.
Nilikwambiaje?
Ulinipaga unabii nilikuwa nimekaa pale. Ukaniambia namuona babako alikuwa ameokoka, nikakwambia ni kweli baba.
Alikuwa ameokoka?
Ndio baba.
Akaacha wokovu.
Akaacha wokovu. Ukaniambia naona babako mizimu inamtesa. Nikakwambia ni kweli baba, babangu anakunywa sana pombe. Ukaniambia nimlete, akawa amekataa kuja.
Amekataa.
Ndio baba.
La, ameleta.
Ukaniambia nilete picha yake, nikaleta picha yake. Leo amekubali kuja mwenyewe.
Mzee, shukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wako.
Ndio.
Haiwezekani kwamba uliweza kuwa hai hivi hivi. Simama. Ugonjwa uliokupata ni ugonjwa wa kichawi.
Ndio.
Ni ugonjwa nini?
Wa kichawi. Niliota babangu amefariki. Nililia sana.
Ndoto yako ilikuwa kweli.
Saidie baba.
Huyu mzee, simama, simama. Ninamuona katika eneo ambalo ni kama kibanda. Hii kibanda ni kama kibanda. Ni kama nini? Kibanda.
Kibanda.
Ninaona akinywa pombe.
Kweli.
Wakati akiwa anakunywa pombe, namuona mtu mmoja akimwekea sumu kwenye pombe ya kwake.
Ndio baba.
Na hichi kitu usiku wa manane ulisikia kama tumbo linakukata.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli baba.
Uliposikia kama tumbo linakukata, ile hali ikaenda na ukatoka nje kwenda kujisaidia.
Ni kweli baba.
Na ukaaharisha.
Ni kweli.
Baba.
Alipotoka asubuhi hakumwambia mtu kwamba anaumwa, ndo akaondoka. Wakati anaondoka ile hali ikafanyaje? Ikamvaa. Hii ilikuwa ni sumu iliyowekwa kwenye nini? Kwenye pombe.
Ni kweli baba, wakati tunampeleka Mrara anasema utumbo wangu unataka kukatika katika.
Ni kweli baba.
Prophesy Papa.
Tumbo ilikuwa inamwaka moto, alafu anasema utumbo unazunguka kama utumbo unataka kukatika.
Hii ni sumu.
Ni kweli baba.
Hii ni nini?
Sumu.
Sumu.
Saidie baba.
Na walitaka kukumaliza.
Tusaidie baba.
Lakini sasa Mungu amekupa nafasi nyingine. Hiyo sumu ni sio sumu ya kawaida, ni sumu ya kichawi.
Asante baba.
Sumu ya nini?
Asante. Ya kichawi.
Lazima kuna kifaa cha kiroho ulikitumia.
Alitumia maji na chumvi.
Yale niliyoombea.
Ndiyo, na chumvi.
Ndio iliyokuokoa, sio dawa. Dawa pale singefanya kazi.
Ni kweli baba, alitumia chumvi, nilimpelekeaga mama chumvi.
Kweli baba.
Uko tayari kuokoka?
Niko tayari kwa kuokoka.
Piga magoti kwa hapo. Mzee mpaka analia machozi. Kwako Bwana kuna kila jibu la kila swali la moyo. Akili yangu, akili yangu ifikapo. Amen. Mzee, sijali. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu.
ninakuja kwako.
Nakuja kwako.
Nisamehe.
Nisamehe.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
So mimi Musa
Mimi Musa
nimekukosea wewe.
nimekukosea wewe.
Funga macho yako. Funga macho yako. Sema nakuja kwako.
Nakuja kwako.
Nisamehe uovu wangu wote.
Nisamehe uovu wangu wote.
Uovu wangu wote.
Uovu wangu wote.
Nifute kwenye kitabu cha hukumu. Nifute kwenye kitabu cha hukumu.
Nifute kwenye kitabu cha hukumu.
Niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nipeleke kwenye kitabu, niandike katika kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu.
Niandike cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Niponye.
Niponye.
Nipe neema ya kuendelea kuishi. Nipe neema ya kuendelea kuishi
Nipe neema yako ya kuendelea kuishi katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Na fungua macho yako. Fungua macho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amekusamehe uovu wako. Amekuponya na ugonjwa wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekutenda uovu mwingi. Mzee, umesamehewa. Mzee, umesamehewa.
Asante Mungu.
Umefunguliwa.
Asante Mungu, nimefunguliwa.
Amen.
Amen.